Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA kupitia kiwanja chake cha Julius Nyerere International Airport, yani JNIA, kutokana na mpango wa mafunzo wa mwaka 2020-2021 tumeandaa mafunzo ya huduma ya kwanza kwa askari wazima moto wapatao 30 ambao mafunzo hayo tumeyagawa katika awamu mbili. Kundi la kwanza la askari 15 wameanza hayo mafunzo kuanzia tarehe 3 mwezi wa pili mpaka tarehe 7 mwezi wa pili, na kundi la pili litaanza mafunzo kuanzia tarehe 8 mwezi wa pili hadi tarehe 13 mwezi wa pili. Na mafunzo haya yanatolewa na wataalamu kutoka Red Cross, mafunzo ya First Aid.
Jina naitwa Happiness John Mlingilwa, Station Sergeant wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutoka kituo cha JNIA. Niko hapa kwa ajili ya mafunzo ya First Aid, yani huduma ya kwanza. Mafunzo haya yametusaidia kwa namna nyingine kujua vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui. Mafunzo haya ni muhimu kwa askari wote wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hivyo nilikuwa ninaomba muda uongeze zaidi ili kila askari awe na uelewa ni namna gani au jinsi gani ya kuweza kumwokoa majeruhi napoenda kwenye tukio.
Kwa majina naitwa Peter William Bongo, ni mkufunzi wa mafunzo ya huduma ya kwanza kutoka Tanzania Red Cross Society. Naona hapo wanafunzi wetu wakionyesha ujuzi ambao wameupata katika kutoa huduma ya kwanza kwa watu waliokumbwa na madhira mbalimbali. Kwanza kabisa mtaona wakitoa huduma ya kwanza kwa mtu ambaye amepoteza fahamu na hapumui. Watakuwa wanampatia huduma ya kumfanyia migandamizo katika eneo lake la kifua ili kuweza kurudisha mapigo yake ya moyo yaweze kurudi katika hali ya kawaida. Huduma hiyo tunaiita CPR. Kwa lugha ya Kiswahili ndo kama nilivyosema ni kufanya migandamizo katika kifua ili kuweza kuamsha mapigo ya moyo kwa huyo mtu ambaye amepoteza fahamu na hapumui. Lakini pia mtaona wakionyesha vitendo namna ya kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi ambaye amepoteza fahamu lakini anapumua. Huyu atakuwa wanamweka katika mlalo salama. Mlalo huo unamsaidia majeruhi huyo aweze kuwa katika nafasi nzuri ya kuendelea kupumua vizuri wakati wa mtoa huduma ya kwanza akisubiri huduma ya ambulance ama msaada wowote wa usafiri wa kuweza kumpeleka mgonjwa au majeruhi hospitali. Lakini pia utaona wanafunzi wanaonesha namna ambavyo wanaweza kumsaidia mtu ambaye anavuja damu kwa wingi kwa kuweza kumsaidia kudhibiti damu ile isitoke kwa wingi. Kwa hiyo wataonesha ujuzi ambao wamefundishwa ni namna gani wanaweza kutoa huduma ya namna hiyo, hasa wakizingatia kwanza kujikinga wao wenyewe na kumkinga mgonjwa ama majeruhi, lakini pia kuweza kutumia huo ujuzi waliopewa kwenye kuonesha namna gani sasa unaweza kudhibiti damu hiyo isitoke kwa wingi kwa majeruhi. Yaani pamoja na kuzembea kwangu lakini bado nawashinda, mimi nakuwa wa kwanza. Yaani nazembea kusudi lakini nakuwa wa kwanza.
Unyoshe hivyo mikono yako. Umeona hii? Hii na nani taki ku
Mama ana raha.
Haya, umeona? Hii.
Kila mmoja ameona. Usivue, angalieni tu, niangalieni tu.
Sogea kwa hii.
Mmeiona? Naitoa. Alafu naikusanya kwenye mkono huu. Umeona? Si nimeitoa tu mara moja. Sawa. Tunaona? Tunaona? Ndani nimeingiza. Naivua hii.